Watu wangu, two things that can destroy a man in America. Two things. Okay, ziko nyingi, lakini leo nita mention mbili. Na ya kwanza, wacha nianze na kastori kadogo tu. Huyu jamaa wangu, huyu actually ni jamaa si wa mbali sana, a good friend. Alijipeleka bankrupt within a second. Huyu jamaa wangu alikuwa anachapa job sana sana, ma CNA back then, more than 10 years ago. Na alikuwa na job mbili, na saa zingine job moja anaichapa double. Alafu jamaa alikuwa anaweka pesa kwa account hivi, hata hakuwa anazitumia na hakuwa anazituma home, alikuwa anazieka, inaitwa hoarding money, hoarding cash. Juu home alikuwa anasema trust no one, na hapa alikuwa anasema weka pesa yako kwenye unaiona kila siku kwa account hivi, na hivyo ndio alikuwa na do. Na hiyo time nakumbuka tulikuwa tumeinvest na ka Facebook, alafu somehow mi na ujinga yangu nikaishiwa, nikaiuza. Walai. Yeye nikamwambia invest na Facebook, akakataa, akasema mimi pesa yangu sitaki ipotee. Haya, hii tukaendelea hivyo, tukimaliza mwaka alikuwa na file taxes, nina file taxes, watu wote wana file taxes, lakini yeye alikuwa akijua guy, hapa ninaweza lipa, ni venye amechapa job na kumitigate hii tax, juu alikuwa anajipata hapa naweza itishwa 5K kuenda juu. Juu jamaa by the end of the year ako na almost $40,000 saved in the checking account. Yanaona hapa taxes zitamgonga. Na ni kweli ukiwa na pesa kaa hiyo umechapia masaa the whole year, walai, na uko single, unaoshwa. Unaoshwa na serikali. Yeye akaamua ni aje, mimi serikali wacha nioshe kabla inioshe. Na hii ndio trick watu walikuwa wanatumia. Mimi niliitumia na mambo ya shule. Ukisema ulikuwa shule, wao mtu wa taxes anacheza ukarabati, unarushiwa kaa thao moja hivi, ikienda sana thao mbili. Kama ulikuwa shule, unasema tu ulikuwa shule. Na ni kweli, ka uliingia hata kani shule ya CNA, sema ulikuwa shule, nasema ulichomoka thao kaa mbili, utarudishiwa kitu nono. Na hiyo haikuwa ishikisha mtu juu haikuwa pesa kubwa sana ya kuibia serikali, si kubwa. But kulikuwa na mchoro ingine back then, na sahii ni kaa haiko juu watu walishikwa, yeye akiwa mmoja wao. Hii mchoro mnajua kitambo, sijui kaa siku hizi taxes ziko hivi, hizo ma tax bracket. Kitambo ama demu wa huku wetu weusi wa huku wenye wana watoto kaa watano wa sita, juu walikuwa wanapata watoto ma child support kibao. Ilikuwa mtoto wa kwanza unarudishiwa kaa thao mbili, wa pili thao mbili, wa tatu thao mbili. Hiyo ni 6K. Siku hizi hata inaweza fikisha 8 watoto watatu, hata 10 inaweza kurudishiwa. Gava inakurudishia 10K juu uko na watoto watatu at the end of the year, January, February, ukifile taxes. Lakini sijui ka iko the same, but kwenye tuko saa hizi, kitambo ilikuwa ukifikisha watoto watatu, wanne na watano, haurudishiwi kitu sana. So hivi ndio watu walikuwa na do. Una target watu wa taxes wale ni majambazi. So huyu jamaa wangu aliendea mtu wa tax jambazi, akaambia mtu wa tax, manzi, fanya hivi, si wewe ufanye hivi, nitafutie watoto watatu, alafu kila mtoto we utakula mia yako tano, na mimi make sure nimerudishiwa 1500 in every child. Jamaa, mi nilikuwa namwambia, buda, hii inaweza kuwa riski, na ninajua Wakenya wengi walikuwa na do hivyo, wengi. Na kusema ukweli, kuna wenye waliponea mpaka wa leo hawakuwaishikwa, but leo sidhani wanaweza do ujinga kaa hiyo. System imekuwa noma siku hizo. Siku hizo ilikuwa analog, paperwork in written form. Siku hizi Kila kitu iko digital, hauwezi danganyana mtoto ni wako na si wako. So huyu jamaa alikuwa na buy watoto watatu every year for like 3 good years. Watoto watatu. Hii mwaka anabuy watatu, anarudishiwa 1500 times 3, hiyo ni 4500, 4500. Alafu yeye pia amesema alikuwa shule, yeye pia alisema anaishi mahali kwa farm na ako na farm equipment. Hizo ni mazao zingine zinajiongezea. Huyu jamaa sijui ni ulafi alikuwa nayo ama ni nini. First of all, anachapa hizo madouble matriple job mbili anazichapa, ako na do. Secondly, end of year unaona ameingiza karibu 12K, 15K out of ujambazi ya mataxes, na anatumia majambazi hawa matax guy majambazi. Kuweni careful sana na tax person mwenye mnatumia, anaweza kakuingiza kwa noma na usijue. Anaweza kuingiza, we unadhania hapo unarudishiwa do poa, na yeye kumbe anajikatia pia kakitu, unajipata wewe ndio uko kwa ngori. Haya, alifanya hivyo the third time, the fourth year, my friend, alifanyiwa kitu inaitwa auditing na IRS. Jamaa aliniambia, "Sam, I'm audited." Alikuwa anatetemeka. Ukisikia uko audited na gava huku juu ya taxes na hujakuwa in good books, we utajua ujui. Huyu jamaa alinyang'anywa do yake yote, account ilifriziwa karibu 6 months, ilioshwa na akasuiwa na gava. Alioshwa karibu akuje hata nguo zake zioshwe. Any atom ilikuwa ya pesa ioshwe ibebwe. Alioshwa na akabaki na deni. Alipigwa mafine za every year, every child, every year, na karibu aingie jela. Alifagiliwa fagili fagili yeye na do yake. Thank God huyu jamaa atakuwa na makaratasi, but siku hizo imagine hata akipatikana hivyo haurudishwi home. Ah, kitambo life ilikuwa mzuri, hakuna kurudishwa home. Mabeshte wangu washaishikwa kiresi kiresi, yani na wana pepa, hawakuwahi hata waliarestiwa Monday, wametoka, wameenda kotini, wamelipa mafine. Hiyo kitu siku hizi maybe ndio hizo vitu zinawahaunt time kaa saa hii ni kunoma. Saa hii watu marecord zinatafutwa over 10 years back. Mkuwe chonjo sana watu, mkuwe chonjo. Watu wa Trump wanafuata record zako 10 years back. When ni citizen wanaenda kuangalia your first marriage. Mkuwe chonjo sana we. So number one thing that can mess your life in America as a man especially, well, hata as a woman, ehe, although sikuona, sijaona incident sana na madem za taxes, nimeona na wanaume. Ehe, niyo itakumaliza hapa. Huyu jamaa was bankrupted within a day. Hiyo akaunti yake badala angekuwa akituma home afanye investments, akaunti ilioshwa. Gava ikutaka kujua, oh, hii ndio pesa ulifanyia job, ati ilikuwa saving yako. Aa, yeye alicommit fraud na sijui mbona hata kuenda jela, I don't know, but fine ilichapwa. Watu wangu, nishaimwambia, nishaijaribu kuuza magari hii America, nikauza about 10 cars. Na ukiuza more than 5 cars in North Carolina back then bila nini dealer's license, upatikane, unaweza ingia jela. Niliponyoka watu wangu. Story for another day. Number two things. The second thing inaweza haribia mwanaume maisha hii Amerika. Ah, ni ile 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 ile, hata sitaisema sana juu nimeisema mara nyingi. Lack of self control, kushindwa na kucontrol libido yako. Nimemention sana mara kadhaa, mwanaume huku unaona ako na watoto watatu, different mothers, na anapigwa child support ya hawa watoto watatu. Hata ukuwe mdosi aina gani, The more una make, by the way, the more hiyo pesa yako inatolewa. Bad move. Hiyo libido yako itakuangusha mtu wangu. Hiyo libido yako itakuletea ugonjwa. Hapa ninajua watu, ninajua close. Ninajua wasee huku tu North Carolina, wacheni niseme. Ninajua watu kaa watatu wako na mdudu na wako na herpes at the same time. Na watu watatu ninajua madem kaa 10 wamelala nao. Ni venye siwezi mention majina, but you people in Raleigh, you ladies, nyi ma Gen Z na you older ladies na gentlemen, North Carolina, Raleigh, I warn you. I warn you. Ninajua of 3 people, 3 men wana HIV na wana herpes, na ninajua over 10 women wame interchange each other with each other. Sa imagine hawa 10 women wamelala na wengine wangapi, na wanaume wamelala na wengine wangapi. North Carolina peke yake, Kenyan community peke yake. Yes. Kuweni chonjo. Hii kitu inaitwa libido. Watu wangu, kama una mrembo, usikimbilie tu kitu yoyote. Ukiona kimenuka. Na hii advice yangu ni unconventional. Umeona kimekuramba, unaona dry spell imekataa. Unaona lazima uende dem fulani wa very easy to find. Mtu wangu. Nyonga. Walai. Afadhali unyonge. I promise you. Inaonekana kani nampea advice mbaya, lakini afadhali kuliko uende easy targets huko nje. Tafuta tu dem mzuri, simple, mpimwe, akuwe dem yako na muongee, muache hii mambo ya kupita-pita na wengi. Na tumieni hizo protection, but remember, protection haita kuprotect all the time. Hawa watu wana herpes wao hupata outbreak saa zingine. Ukigongana na yeye saa ile ameenda kupata outbreak. Saa ile tu imeingia, hautajua juu madhundo hazijatoka. Muangalie tu nature ya herpes venye ukua. Mchapane hata ukuwe na CD, hizo lipids zigongane na mwili yako tu mahali na ziingiane mahali, mahali uko na ka breakout pia wewe umekatwa mahali. You're done. Is done deal. Life yako yote utakuwa na herpes. Si kitu haina dawa. Hiyo kuja ikienda inakuja ikitulia kidogo inaona wacha nitembelee huyu msee. Inakuwa outbreak tu, sundo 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 sundo, kila mahali sundo. Watu wangu noma noma, watu wangu noma. Ikikam inakam, unagongwa madawa inatulia inatulia, ikirudi sundo sundo sundo, mahira mahira sundo, kujikuna mahira sundo, kika inatulia. We for life for watu wangu, hata ma celebrity wako na hii shida. So usikimbilie dem ati anakaa mzuri, ni popular, oh, the beautiful girl on the block, anakaa very healthy, clean, makeup nini, au ndio utapata wako na hiyo kitu. Kweni chonjo. Hey, watu wangu, hizo vitu mbili can finish you as a man in America quickly, quickly, watu wangu. This episode is brought to you by Diaspora Insurance. Check the link below. Tafute Megmeg na ndio hii namba. Mpate insurance. Mtu wenyu akidai ama nini ama kiumane hapa pale, hii insurance will take care of you. Itakupatia cash immediately ya ku take care of things. And many more packages wako nayo. Check the link below. Mr. Sam the Creative, Bananaland Media. Nimetoka.